Wafungwa watatu wanaohusishwa na ugaidi na waliokuwa wametoroka kutoka jela kuu la Kamiti hapo mwanzoni mwa juma hili wametiwa nguvuni katika kijiji cha Kamuluyuni kwenye kata ya Engamba, wodi ya Nuu Mwingi Mashariki katika kaunti ya Kitui asubuhi ya leo. Haya ni kwa mujibu wa kamishna katika kaunti ya Kitui Sagei Thomas, ambaye ameelezea kituo hiki kwamba vyombo vya kiusalama vimeshirikiana kwa karibu na wananchi kupata habari muhimu kuhusu watatu hao.
This morning, the three Kamiti prisoners, we received information yesterday that three suspicious characters have been found within Mutito, heading to Malalani, and every other area was activated. Everybody was put on alert. Mwingi East Sub-County, the security team there managed to arrest the three. They have been positively identified. But the most important thing here is to thank the members of the public and all the entire team that took time to save the situation. You know very well that they are very dangerous criminals. We want to say the people of Kitui, they have shown how patriotism can be.
Petelo Komu Kilonzi ni afisa mkuu anayesimamia maafisa wa polisi wa akiba katika wodi ya Nuu huko Mwingi Mashariki, akielezea Sharptip News yaliyojiri wakati wakiwatia nguvuni hao watatu.
Au watu nimeanza kuwatafuta kutoka asubuhi, nikawapatia eneo ya Kamuluyuni area ya Engamba, na au watu walikuwa watatu, na nikashika moja, wao wengine ndo walikuwa wamekimbia, lakini wote nimeshika, na nilikuwa na askari wangu 9. Sasa nikiwashika nimewaleta hapa Kamuluyuni, nikapea polisi OCPD na watu wa HD na OCS NU.
Ulizipataje habari kwamba watatu hao wako katika eneo lako la kazi?
Asubuhi nimepigiwa ni chifu wa area ya Edau kuniambia kuna watu wametoroka, wanaonekana watu watatu na wanaelekea, wanauliza bande, unauliza barabara ya Ukasi na wanaelekea area yangu ya Kamuluyuni hiyo ya Engamba. Sasa akaniambia anaona hao watu ni wale washukiwa wa Kamiti. Haya, sasa mimi nikachukua askari wangu nikaenda kuwatekea. Sasa nimewakuta kando ya barabara huku msituni wakiwa wameketi. Wao askari wangu kulikuwa wa nne walikuwa mbele na mimi nilikuwa nabeba mmoja na motorbike, nikaona hao watu wa kando ya barabara.
Komu akatueleza yaliyojiri punde tu alipowapata wafungwa hao waliokuwa wametoroka.
Na kwa sababu nilikuwa nimeelekezwa vizuri, nikaambiwa kuna waria ndani hapo msituni. Nimeona hiyo waria. Sasa nikiona waria, nimeenda nimekeuka, nimekuja kusimama hapo, nikauliza hao watu mahali wanaenda, kaniambia wao wanaenda kukata makaa, na hakuna chochote walikuwa nacho, ni nguo na kisu moja na panda ile blada, na wana kitambulisho. Nimeuliza kitambulisho, nikauliza maneno yote. Sasa tukakosana maneno ya hiyo kitambulisho na kuelekea kwa makaa, wana chochote ya kukata makaa, wana kitu kingine ni nguo tu na hawana maji. Sasa nikaona hao watu ndio wale washukiwa wa Kamiti. Sasa ndio nikaambia askari yangu ile ilikuwa hapa nyuma yangu, nikampea pingu aweke huyu mmoja, na mimi nikashika hiyo mwingine. Kuna mwingine alikuwa amelala pale kando, akasomoka akaingia kwa msitu. Tukiongea nao wakatuambia ni hao washukiwa.
Na nikuulize hivi, kuna habari kwamba walikuwa wako na unga, maji, hiyo ilikuwa namna gani tafadhali?
Walikuwa na unga kiasi, sio kilo moja, ni nusu ya kilo moja, na githeri ya imeweka kwa karatasi, na madawa alikuwa anabeba na suba ya maji. Hakuna kitu kingine walikuwa ni mguu tu walikuwa anabeba.
Zawadi iliyokuwa imetolewa na serikali kwa yeyote atakayetoa habari muhimu kuhusu wafungwa hao waliokuwa wametoroka ikawasukuma wengi, wakiwemo wananchi waliowasaidia maafisa hao wa polisi wa akiba kuwasaka watatu hao kwa udi na uvumba.
Nimesikia kuna 60 million kwa ule mtu anaweza kushika watu watatu wamelikuwa wametoroka Kamiti. Na mimi asubuhi nikisikia kama kuna habari ya hao watu tatu, nimechukua askari wangu nikaenda kutafuta hao watu, naone kama ninaweza kupata hiyo pesa.
Watatu hao wamerejeshwa katika jela hilo la Kamiti walikokuwa wametoroka mnamo Jumatatu wiki hii, huku hili likimpelekea aliyekuwa kamishna wa magereza hapa nchini Wycliffe Ogalo kufutwa kazi na Rais Uhuru Kenyatta na nafasi yake kupewa afisa mstaafu wa jeshi John Kibaso Warioba. Nikiripotia Sharptip News kutoka kijiji cha Kamuluyuni, kata ya Engamba, wodi ya Nuu Mwingi Mashariki katika kaunti ya Kitui, langu jina ni Francis Kaivilo.